Hey, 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 mambo vipi mtazamaji wa The Daniel Podcast? Ebana, kama wewe ni mfuatiliaji wa Bongo Flava, basi by this time utakuwa unajua kwamba wimbo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu, wimbo wa Rayvanny pamoja na Harmonize, tayari upo kwenye digital platforms na unaweza ukaenda kusikiliza. Sasa kama tayari umepata nafasi ya kusikiliza wimbo huo, basi utakuwa tayari pia unajua kuna issue gani ambayo inaendelea huko mjini Instagram. So baada ya wimbo wa Harmonize pamoja na Rayvanny ambao unaitwa Sensema kutoka tu kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii Baddest akawa ameachia kipande cha wimbo ambacho unasadikika kwamba huenda ndio ikawa version ya kwanza kabisa kabla ya Sensema ya Rayvanny pamoja na Harmonize kutoka. So it seems like wimbo ambao ameupost Baddest au wimbo huu wa Sensema ulikuwa unatakiwa uachiwe kati ya Rayvanny pamoja na Baddest, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba Rayvanny ameutoa wimbo huu akiwa amemshirikisha Harmonize na hapakuwa na notice yoyote ile ambayo imepelekwa au amehusishwa Baddest kuhusiana na kutoka kwa wimbo huo. So ni kama vile issue ambayo ilikuwa imetokea kwa Billnass pamoja na Dulla Makabila kipindi wimbo wa Mabosi ulipokuwa unaachiwa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baddest ameweza kuandika kwamba wazee, imekuwaje? Nipeni majibu, au na mimi idea ilikuwa kubwa kuliko mimi, wasanii wenu wameanza kutoa nyimbo za watu. Akaweka na emoji za kucheka, lakini pia akaweka emoji ya tembo akimaanisha Harmonize, akaweka pia emoji ya chui akimaanisha Rayvanny. Then mwishoni akawa ameandika kwamba haya mafanikio mema na nyimbo yenu, akaweka emoji ya kunyoosha mikono kwamba bana, ni kama vile yeye amesaliti amri kwamba ameamua kuwaachia wa wimbo waruke nao hewani. So kwa upande wako, what can you tell us kwamba unahisi labda kuna conflict yoyote ambayo ilikuwa imetokea between Rayvanny pamoja na Baddest, ndio maana wimbo wa Sensema haukuweza kutoka kati yao na hatimaye ukaja kutolewa between Rayvanny pamoja na Harmonize? I don't know what's popping. Tuandikie kupitia ukurasa wetu wa comment, then utuambie kwa upande wako wewe una mawazo gani na issue ambayo Baddest ameraise kupitia ukurasa wake wa Instagram. This is Daniel Podcast and this is Daniel